Naye kiongozi wa ODM Raila Odinga alielekeza kampeni zake katika kaunti ya Nakuru kwa kuhubiri umoja miongoni mwa Wakenya. Raila alirejelea matamshi yaliyozua utata wa seneta kaunti akisema kila Mkenya ana haki ya kuishi popote nchini bila kutishwa. Aliandamana na gavana wa kaunti ya Nakuru Lee Kinyanjui.
Tunataka baba na ni baba wa wote. Awe ndio baba wa Wamasai, baba ya Wakikuyu, baba ya Wakalenjin, baba ya Wakamba, baba ya watu wote. Na mnajua tunasema mzazi hata akizaa kiwete bado ndio baba. Akizaa yule mwerevu sana bado yeye ndio baba. Akizaa mtoto na awe tajiri sana bado ni wake. Tunaelewana? Hata akizaa mtoto na awe maskini bado ni wa nani? Hatutaki siasa ya kugawanyisha Wakenya. Ati kuna maskini na kuna tajiri.
Sisi tunasema Kenya mpaka iendelee mbele. Nilisema juzi ati mpaka tubadilishe vile sisi tunaishi na watu wetu. Hatutaki kuona kama maisha ya Kenya, Mkenya inapotea kwa sababu ya mambo ya tofauti pale mtu naishi. Mkenya yeyote ako na haki ya kuishi palipote katika taifa letu la Kenya. Na mtu asiite wewe madoadoa, ati wewe ni kwekwe, wewe ni Mkenya. Tunataka watu wanaishi kwa njia ya undugu, amani na upendo. Hiyo ndio tunataka kufanya. Na hiyo ndio tulisema mimi na Uhuru tulipokuwa tunasalimiana. Tukasema wewe simama pande hii na simama pande hii, tulete Kenya pamoja.
Na masomo yametatizwa katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma, kaunti ya Turkana, baada ya zaidi ya walimu wakimbizi 200 kugoma wakilalamikia malipo duni na kunyanyaswa na mwajiri wao. Mgomo huo wa walimu ambao umedumu kwa takriban